Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Tarehe 22 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako ni sio jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu, ukianza kwa kulinyumbua kabisa hapa, inaanza kwa kutujuza hii ni kesi ya mauaji dhidi ya askari polisi, mashahidi wasimulia mwili ulivyotolewa kituoni nyakati za usiku. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Huko inasemaje? Nondo 10 za LHRC sheria za uchaguzi. Hiyo ni yatangaza mapendekezo yake kuboresha miswada ya sheria ya uchaguzi iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni. Yamo masuala yanayoibua mjadala kila mara hapa nchini. Okay, na hizo ni nondo 10 za LHRC sheria za uchaguzi. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba LHRC yaibua hoja 11 sheria za uchaguzi. Okay, naam, hiyo ni katika hoja hapa katika habari picha, hoja ambapo ni midahalo wagombea urais kuhusu wafungwa diaspora kupiga kura na mwenyekiti makamu mwenyekiti kufanyiwa usaili na adhabu wasimamizi kuvuruga uchaguzi na kuhusu usuluhishi migogoro vyama vya siasa. Okay, naam, hiyo ni LHRC yaibua hoja 11 sheria za uchaguzi. Inasema kwamba Dr. Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kulipwa mabilioni. Ni wapi imekuwaje? Tutaona kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe bado inatupasha kwamba hao ni wakurugenzi matatani kisa miradi ya maendeleo. Ni wakurugenzi gani na imekuwaje? Nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba jezi ya Messi ya kombe la dunia kuuzwa bilioni 24. Kunako Simba warejesha umoja kuiua Aseki. Okay, naam, hapa inasemaje? Yanga ifuata Belouizdad na mkakati hali hivyo yaenda kwa mafungu nyota walioko timu za taifa kuifuata hii leo yaanika malengo ikisema nini? Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa hiyo kiundani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo ukianza kwa kulisoma kabisa hapa tukinyumbua kwenye kurasa zake za mbele, habari kuu hapa kuna habari hii kuhusu ziara ya Samia India yaanza kulipa. Okay, naam, hiyo ni ziara ya Rais Samia kule India yaanza kulipa. Pia utapata taarifa kuhusu serikali yawekeza bilioni 2 viwanda 7 kuchakata asali. Okay, naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Serikali nayo yatangaza neema kwa wakandarasi wazawa. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapo utaanza kupata taarifa hii kuhusu Yanga yaifuata Belouizdad kimkakati, huku nako Simba kuingia sokoni dirisha dogo. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, ambayo gazeti ambayo hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kabisa, tukianza kwa kulinyumbua hapa, inaanza kwa kutujuza kwamba LHRC nayo yapongeza usikivu wa serikali ni kwa kuridhia madai ya muda mrefu ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi nchini kwa kuwasilisha miswada mitatu bungeni. Kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako serikali yatumia bilioni 326 kupeleka mawasiliano nchini. Serikali yatumia bilioni 326 kupeleka mawasiliano nchini. Ni serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 326 kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuboresha mawasiliano hapa nchini. Itafafanua pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Zitto ataka maofisa TFS Kasulu waondolewe. Okay, hicho ni chama cha ACT Wazalendo kimemtaka waziri wa mawasiliano wa maliasili na utalii kuondoa maofisa wa wakala wa huduma ya misitu Tanzania TFS katika wilaya ya Kasulu. Utafafanua pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Kunako Dr. Biteko asema TPDC andaeni mpango wa muda mrefu. Okay, naam, huyo ni Dr. Biteko asema TPDC andaeni mpango wa muda mrefu. Okay, na Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga Sports Club ifuata SCR Belouizdad kwa hasira, wachezaji waahidi makubwa kumpa furaha Rais Samia. Okay, naam, kunako mashabiki wa Simba wasema Aseki watakaa tu kwa Mkapa. Okay, naam. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linalo linatujuza kwamba katika 300 idadi ya minara ya mawasiliano iliyojengwa yenye uwezo wa 5G. Huo ni mfuko wa mawasiliano wa Tanzania, zaidi ya milioni 14 wanufaika. Hiyo ni baada ya serikali kutoa ruzuku shilingi bilioni 326 kugharamia ujenzi wa minara ya mawasiliano. Hivyo bosi wa UCSDF asema mafanikio hayo yametokana na ushirikiano uliopo kati ya serikali na wadau. Okay, naam, inapendeza. Kunako CCM ya waonya wagombea walioanza kampeni kule Arusha. Naam. Uhusiano wa Zanzibar na India waimarika zaidi. Kunako Dr. Abasi aanika mikakati ya ufugaji nyuki wa kisasa. Hiyo ni sekta ya changia ajira mamilioni ya NMB yatoa mizinga 500. Dr. Abasi aanika mikakati ya ufugaji nyuki wa kisasa. Mfano ya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Uhuru kweli daima, tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba katika kundi D, kundi lililopangwa Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, Yanga Sports Club katamba kuipasua Belouizdad. Hiyo ni siku ya Ijumaa, muda ni saa 4 kamili usiku. Okay, naam, inapendeza. Jamvi la Habari ndo gazeti ambayo hapo mezani, ikiwa leo ni siku ya Jumatano Novemba 22, 2023. Katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Mahimbali aiuza Vision 2030 duniani ni katika ushiriki wa jukwaa la biashara kule nchini Uingereza kukaribisha uwekezaji mkubwa sekta ya madini hapa nchini. Okay, naye Dr. Biteko kaipasha TANESCO asema ongezeni nguvu, awataka waimarishe miundombinu ya usambazaji wa umeme jijini Dar es Salaam, hasa maeneo ya Temeke na Kinondoni ambako kuna changamoto kubwa. Afanya kikao kazi cha kwanza katika yake bodi na management ya shirika hilo. Hivyo awaagiza pia TPDC kutafuta gesi inayotumika miaka mingi, ndio wadau watoa maoni. Ni maoni gani? Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Stars yachapwa 2-0 na Morocco. Huyo ni Ziyech akikosa penati. Kundi hii sasa la moto, timu 4 zafunga pointi. Okay, naam.
Kunako Simba yataja sababu kuchelewa kupata kocha wa Simba Sports Club yahamisha kambi kwa Radhi Jaidi. Klabu ya Simba Sports Club imehusishwa na mpango wa kumwajiri kocha kutoka nchini Tunisia Radhi Ben Abdelmajid Jaidi ili kuziba nafasi aliyekuwa kocha wa Robertinho Oliveira. Robertino. Okay. Wa Machinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa tukilidondua, inaanza kwa kutujuza kwamba meli za ongezeka bandari ya Dar es Salaam, Profesa Kaiyala aipa mbinu TPA. Okay, na huku nako Dr. Biteko ataka mpango endelevu wa TPDC, agiza bodi kuja na mpango wa muda mrefu wa kuongeza kiasi cha gesi asili, aitaka pia kukagua ushuru wa huduma unaotolewa kwa halmashauri. Okay, na wa Machinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Tanzania Prison yaachana na kocha Minziro, tume timu apewa mtupa. Okay, na hapa katika habari picha wanasema Stars wapumulia mashine kunapo Dar es Salaam, Yanga African yaifuata SR Belouizdad ufunguzi makundi ya mabingwa. Okay, ndeza Raia mwema, muungano muungwana ni kitendo. Katika habari kuu na lenyewe hapa inatujuza kwamba hofu ya mkeka ya tesa vigogo. Hiyo ni kalamu ya Rais Samia, haijaweka nukta funga mwaka na panga mawaziri, makatibu wakuu na watendaji, presha juu juu. Okay, na ni hofu mkeka ya tesa vigogo. Okay, na hapa nasemaje? Wabunge CCM wajipapatua. Hiyo ni baadhi wakimbilia jimboni mara ya kwanza tangu wachaguliwe. Okay, hawa ni wabunge CCM wajipapatua. Tutaona pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Raia mwema, muungwana ni kitendo. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema nyimbo za Sikinde za lugha adilifu. Okay, huku nako Raia Mwema upande wa michezo nasema kwamba Yanga Simba wasijishushe hadhi, viongozi wajitofautishe na mashabiki. Hiyo ni kwa kauli zao na vitendo vyao pia. Anasema kwamba Yanga na Simba wasijishushe hadhi. Okay, na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele, nawe inatujuza kwamba Adel huyu jamaa mtu aeleza dili lake kocha mpya freshi. Mashabiki Simba Sports Club waipa pressure Aseki jijini Dar es Salaam. Katika wiki leo Jumatano, Geita Gold versus JKT Tanzania, ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Nyankumbu. Okay, hapa napo nasemaje? Sasa tukutane AFCON Januari. Hiyo ni kocha Naura wa Taifa Stars Bwana Ali Samatta. Huku nako Yanga yabadili gia. Gia ipi na imekuwaje? Tazama ndani zaidi utapata taarifa katika ukurasa wa pili. Yanga yabadili gia. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo kabisa, siku ya Jumatano ikiwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia.